Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu, atusamehe madhambi zetu, awajalie wazazi wetu wawe ni katika watu wa peponi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyekuwa na uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kila aliyekuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amfariji, kila aliyekuwa na deni Mwenyezi Mungu amlipie, kila aliyekuwa na shida na riziki Mwenyezi Mungu amsahalishie. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya, kila aliyekuwa na mtu wake ambaye ni mgonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu, atupate kitabu chetu kwa mkono wa kulia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tutilie nuru katika kaburi zetu na atujalie ni wale ambao tutaweza kutamka shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah pindi tutakapokutana na malakal maut. Allahumma amin. Ahibati fillah, katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia sira Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi walipokutana na wenyeji wa Makka, walipokutana viongozi sanadidi Quraish, walipokuwa wakiwa Makka, wakawa wamekusanyika kwa lengo la kutaka kutafuta suluhisho kwa tatizo ambalo walikuwa nalo, na tatizo wenyewe kwao ilikuwa tumeshindwa kumdhibiti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tufanyeje? Tumempiga vita watu wake, tumewapiga vita, tumewatesa, lakini hivi sasa ni kambaye yuanza kupata nguvu nje ya Madina, na akitoka Madina nje ya Makka na yuelekea Madina, na akifika kule sisi Quraysh tutashindwa. Kwa hivyo ikabidi wakutane. Lakini niliuliza swali katika darsa iliyopita na tukasema kuna sahabi mmoja aliyefanya hijra pamoja na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kwa jina anajulikana kama Khunais ibn Hudhafa. Khunais ibn Hudhafa ni nani na mke wake ni nani? Na huyu Khunais ibn Hudhafa mke wake alikuja akaolewa na nani baada hapo? Naam, kuna mtu amekuja na jawabu? Naam. Bismillah. Tafadhal Sheikh Atiq. Naam. Tayeb. Naam. Babu yake. Tayeb. Alikuwa? Okay. Tayeb. Tayeb. Ahsant. Hamsa, alimua Hafsa. Ahsant. Ahsant. Barakallahu fik. Khunais, wewe umekuja na information zaidi ambayo nilitaka, lakini nitakwambia na pale nilipotaka, na zawadi nitakuletea inshallah. Naenda safari Mombasa, nikirudi nitakuletea zawadi inshallah biidhnillah. Hujui, labda ni halua, labda nitakuletea tu inshallah. Alhasil, Khunais ibn Hudhafa biikhtisar alifanya hijra pamoja na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na mke wake alikuwa ni binti ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Hafsa binti Umar. Hafsa binti Umar bin Khattab. Khunais alipouawa, Umar radhiyallahu anhu akataka binti yake aolewe, akamfata Uthman baada ya vita vya Badr. Uthman hakuonesha any interest, akamfata Abubakar. Abubakar alinyamaza, basi Umar akakasirika zaidi. Lakini sababu Abubakar hakuweza kumjibu, alihisi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo aliyokuwa nayo baina yao, alihisi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu ya kumuoa Hafsa, so hakutaka kumwambia naam nitamuoa, ili hali Mtume amesema ana hamu ya kutaka kumuoa, wala hakutaka kusema sitamuoa, kwa sababu akisema sitamuoa atamuuliza kwa nini. Sasa itabidi atoe siri ya Mtume. Sasa akaamua kufanyaje? Kunyamaza. Mwisho Hafsa binti Umar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu akamwendea akamwambia, Rasulullah, binti yangu mimi namwambia Abubakar amoe, hata hakunijipa jawabu, hakusema la wala naam. Afadhali Uthman alisema la, na Uthman naye akasema hayuko tayari. Akamwambia usiogope, Uthman atapata mke bora kuliko Hafsa, na Hafsa atapata mume bora kuliko Uthman. Sasa ikawa ni maneno mazito, lakini baadaye Hafsa akaja akaolewa na mtu aliyekuwa bora kuliko Uthman. Nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Uthman akapata mke ambaye ni bora kuliko Hafsa, na ni nani? Akamuoa mmoja katika watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma Ruqayya au Umm Kulthum, sikumbuki nani ndo alikuwa mke wa kwanza, lakini ndo maana akaitwa Dhunnurain. Alhasil, hivi ndo ilivyokuwa na jawabu umekuja na jawabu na ziada, na insha Allah nitaweza kutimiza ahadi. Alhasil, katika darsa iliyopita tulikwamia pindi walipokutana katika Darun Nadwa, na hiyo siku ikaitwa Yawm az-Zahma. Darun Nadwa tulisema ndo ilikuwa parliament ya watu wa Quraish, ilikuwa ni nyumba ya Qusay ibn Kilab. Walikuwa wakikusanyika katika hiyo nyumba pindi walipokuwa na jambo zito wakitaka kutatua mambo yao. Alhasil, wakakutana katika ile nyumba, wakakutana kutoka kabila tofauti tofauti. Sasa siku hiyo ilikuwa ni full house, yani kila memba kutoka kila kabila alihudhuria. Kutoka kabila Bani Makhzum alikuja Abu Jahal, kutoka kabila ya Bani Abd Shams alikuja Utbah ibn Shayb, Utbah ibn Rabi'a na Shaybah ibn Rabi'a, na pia Abu Sufyan ibn Harb, wote kutoka Bani Abd Shams. Kutoka Bani Abd Manaf alikuja Tuaima na Jubair na Al-Harith ibn Amir. Kutoka kabila la Abdiddar alikuja An-Nadhr ibn Al-Harith. Kutoka kabila Bani Asad ibn Al-Uzza alikuja Abu al-Bakhtar na Zam'a na Hakim ibn Hizam. Na kutoka kabila Bani Sahm alikuja Nubayh na Munabbih, wote ni watoto wa Al-Hajjaj. Na kutoka Bani Jumuh alikuja Umayyah ibn Khalaf. Katika darsa iliyotangulia tulitaja Umayyah ibn Khalaf ni nani, lakini si Umayyah ibn Khalaf, ilikuwa ni sabq lisan, ilikuwa ni Ubay ibn Khalaf. Tulisema kuna watu ambao watafufuliwa pamoja na Ubay ibn Khalaf. Sasa mimi nikakosea nikasema Umayyah ibn Khalaf, lakini sahih ni Ubay ibn Khalaf. Katika hadithi imekuja yule ambaye haswali swala hizi tano ambazo Mwenyezi Mungu ametufaradhishia, siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firaun na Haman na Qarun na Ubay ibn Khalaf, si Umayyah ibn Khalaf. Afwan, hii ni kosa ambalo lilitokezea. Alhasil, walipokusanyika katika hiyo nyumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaona kila kitu na habari zitamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Jibril. Wakajieka kando, lakini alihudhuria kijizee, mtu mzima alikuja pale, mtu aliyezeeka. Akaulizwa, na wewe umetoka wapi? Asema, mimi ni mtu mzima na nimeishi na maoni mazuri, nimepata habari juu ya huyu mtu, na mimi nimetoka sehemu za An-Najd. An-Najd present day ni Riyadh, capital city ya Saudia, na kwenda juu, kuendelea juu. Alhasil, yule aliyejifanya kwamba ni mtu mzee alikuwa ni Iblis alayhi la'natullah. Wakamwambia basi karibu, njoo uingie. Alipoingia wakakaa katika kile kikao, wakaanza kuzungumza kwamba huyu ametuletea tabu na ametuletea mambo ambayo ni mazito, tufanyeje? Fatashawaru, tushauriane.
Wakashauriana. Mmoja akasema, ambaye ni Abul Bakhtar ibn Hisham, ihbisuh fil hadid, tumshike huyu Muhammad, njia utakaweza kumweza Muhammad ni kwamba tutamfunga kwa chuma, pingu, tumtie pingu. Wakati huo tena pingu zao zilikuwa akifunga mtu anamfunga kwa nyuma. Tayib, baada hapo akamwambia waaghliqu alayhi baban, baada hapo tumfungie ndani ya sehemu na tuifunge mlango ashindwe kutoka. Kumaanisha wanakusudia nini? Ikiwa ni kumfunga mikono yake kwa vyuma na kumtia sehemu wamfungie ndani, hiyo ni nini tunahitaji? Tunahitaji jela. Tayib, kisha tuone atafanya nini, na tumweke hapo ndani hata yatiyahu almaut, mpaka mauti imfikie. Iblis akapinga hiyo fikra. Iblis akasema la wallahi, ma hadha lakum birai, hii rai ya kumfunga mahali haitakuwa vizuri, na mkimfunga kuna namna atapata njia na watu wake watakuja waivunje na atapata kukimbia na watakuja kuwapokonya, na watu wake wanampenda, hawatakubali afungwe. Tayib, tufanyeje? Mwingine akazungumza akasema, nukhrijuhu min baini adhhurina fananfihi min biladina fa idha ukhrija anna fawallahi ma nubali aina dhahab wala haythu waqa wa ta'udu lana wahdatuna wa ulfatuna kama kanat. Mwingine akasema la, hivi mnavyofanya, mimi nina rai nyingine. Muonaje huyu tumfukuze kutoka nchi yetu Maka, na tusiwe ni mwenye kujali ataangukia wapi, ataishi wapi, aende popote anapoenda, na sisi tutakuwa peke yetu katika Maka na tutakuwa ni wenye kuwa katika dini moja, njia moja, mwenendo moja, na umoja wetu itakuwa ni sawa. Lakini sasa baba dini tofauti, mtoto dini tofauti, mke dini tofauti, mume dini tofauti, itakuwa mpaka lini? Yeye ndo fitna yote tumtoe. Yule Sheikh kutoka Najd akasema la wallahi. Ni Sheikh gani huyo? Iblis alikuja kama shekhe katika kile kikao, mtu mzima. Yani sheikh katika lugha ya Kiarabu ni sheikh, ni mtu mzima. Kuna siku moja msichana mmoja wa Kiarabu alimwona mtu mzee akamwambia ya sheikh, yani sheikh mtu mzima, na hakuna kitu kibaya kama mtu mzima umwambie umezeeka. Akamwambia zaamtani sheikhan walastu bi sheikhin innama sheikhu man yadubu dabiba, aseme wewe nifanya mimi mtu mzee na sijazeeka. Aliyezeeka ni yule ambaye ashindwa kutembea mpaka achukue gongo ategemee, mgongo wake umeinama. Wewe uniona mimi nimefika huko, mimi si mzee. So ashekh katika lugha al-Arab hujulikana kama mtu mzima, mtu aliyezeeka, mtu mzima pia. Lakini hivi sasa imekuja na maana tofauti. Sheikh huitwa mtu aliyesoma anayefundisha watu. Sheikh imekuja na maana nyingine hivi sasa. Sheikh ni mtu mwenye pesa. Mwenye pesa anaitwa Sheikh fulani, Sheikh fulani. Aliyekuwa na pesa huitwa Sheikh pia katika nchi za Kiarabu maarufu. Pia Sheikh imekuja na maana nyingine kama kiongozi wa kabila, kiongozi wa familia fulani, ukoo fulani, utaambiwa Sheikhul Kabila, huyu ndo kiongozi wa kabila. Alhasil, Sheikh yule kutoka Najd, huyu mtu mzee akasema la wallahi ma hadha lakum birai, hii si rai nzuri. Kwa nini? Alam tarau husna hadithihi wa halawati mantiqihi, nyinyi mwataka kumfukuza aende wapi? Nyinyi humuoni kwamba huyu vile anavyojua kuzungumza na maneno yake yalivyokuwa matamu, kule akienda mkimwacha mkimfukuza atakuwa ni yenye kuwatia watu katika dini. Kwa hivyo hiyo si rai. Mkifanya hivyo ataenda kule anapokwenda na watu wataingia katika dini na baadaye mutakosana, na atakuwa ni wenye kuleta watu katika dini na baadaye mtakuja kuvamiwa. Kwa hivyo hiyo si rai.
Sasa kila mmoja akakaa akafikiria. Akaja kiongozi mwingine, si mwingine ni Abu Jahal. Abu Jahal akasema, mimi naja na fikra, wallahi inna li fihi la ra'yan, mimi niko na rai ndani ya hili na hapa, ma arakum waqa'tum alayhi ba'd, na naona hii rai hakuna mtu katika kikao hii amekuja nao. Qalu ma huwa ya Abal Hakam, tueleze rai yako. Akasema, ara an na'khudha min kulli qabilatin fatan shaban jalidan nasiban wasitan fina thumma nu'ti kulla fatan minhu sayfan sarima. Asa mimi niko na fikra. Fikra yenyewe ni kwamba sisi tuko kabila tofauti, sio? Mi Bani Makhzum, Bani Abdiddar, Bani Shams, Bani Abdishams, hivyo sote katika kila kabila atokeze mtu mmoja, tena kijana barobaro aliyekuwa na nguvu, tena kutoka familia yenye kuheshimika, na kila barobaro apewe upanga iliyochongwa iwe kali sana. Sasa angalia, kijana na nguvu, na nyuma yake yuko na watu, he comes from a very well known family, familia yenye kuheshimika, yenye kuogopewa. Kisha kando na kutoka na familia, yeye mwenyewe ana nguvu na apewe panga iliyokuwa kali. Kisha tumvamie huyu Muhammad usiku. Tukifika pale, kila mmoja tupige wakati mmoja, mtu mmoja asitangulie. 1 2 3, tumpige wakati mmoja. Kisha kabila ya Bani Hashim hawezi kupigana na sisi sote, kwa sababu aliyemua si mtu mmoja, sote tumemua na sote kutoka kabila zote, na itakuwa hakuna shida. Tukamwambia madamu tumemua sisi tutatoa ngamia 100, sema wataka mali kiasi gani, kwa sababu wote hawataweza kupigana na sisi. Yani fikra ya kumua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia baada ya kumua huwa kawaida kuna shida, lakini pia ametatua hiyo shida baada kumua. Sijui kama tuelewana. Iblis akasema, mi hata nilikuwa sijafikiria hii. Ni fikra ambayo Iblis mwenyewe hakufikiria. Akasema, alqawlu ma qala ar-rajul, yale maneno tunayataka ni ya huyu huyu aliyesema. Hadha rai, hii ndo rai ya kisawasawa, la rai ya ghairu, yote mliosema ni bure, lakini huyu yake ndo ya kisawasawa. Sasa ulama wanasema, taamalu kaifa jaa hadha alkhabith bira'yin khabith la yastati' hatta ash-shaytan an ya'ti bimithlihi. Asema angalieni huyu khabith Abu Jahal alivyokuja na wazo lilokuwa mbaya, ambaye hata Iblis mwenyewe alishindwa kuja nalo. Yani namna alivyokuwa muovu na namna alivyokuwa akimchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi watu wote wakakubaliana. Why? Kwa sababu wakimuua Mtume sallallahu alayhi wasallam watakuwa wamemmaliza, na juu yake baada ya kumuua shida itakayotoka kabila yake watasema nani aliyemuua? Sote tumemuua. Na akasema kupiga panga mtu mmoja sitangulie, sote tupige wakati mmoja, ili isisemekane upanga wa mtu fulani ndio ilitangulia. Wakakubaliana hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kila kitu, ajua hata yaliyofichika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu asema kama ilivyokuja katika Quran Suratul Anfal aya 30. Mwenyezi Mungu asema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mwenyezi Mungu asema, angalia hao pindi walipokuwa wanaweka mikakati, they are putting plans in place, wanaweka mikakati wale ambao waliokufuru, liyuthbitu, waweze kukudhibiti na wawe ni wenye kukufunga sehemu, au yaktuluk, au watake kukuua, au yukhrijuk, au wakutoe. Fikra zote tatu zilikuja. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, si ile fikra ambayo iliyokubaliana. Mwenyezi Mungu amweleza kila fikra ilikuwa ni gani.
Walikuwa na fikra ya kukufunga, walikuwa na fikra ya kukuua, walikuwa na fikra ya kufanyaje, au yukhrijuk, au wakutoe katika Makka. All the informations Allah amempatia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wao wako na mikakati na mipango wanaweka, na Allah anasema na mimi niko na mipango nimeweka. Ikiwa wao wanaweka mipango na mimi pia naweka yangu. Wallahu khairul makirin, na katika wale ambao wanaweka mipango na mikakati hakuna ambaye anayenishinda mimi Allah. Allahu akbar. Ahbabi fillah, hali ikawa ni hiyo. Jibril akashuka. Aliposhuka Jibril akapewa amri ya kufanya hijra. Mwenyezi Mungu aeleza katika Qur'ani fi suratul Isra, wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Hii ni aya iliyompatia idhn Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra. Sasa wewe waweza kwenda. Watu wote wametoka Makka, watu wazima, nani wamebakia? Watu wawili peke yake ambao ni watu wazima, wengine ni wadogo, vijana, Ali, Aisha, Asma. Lakini wanaume kila mtu ametoka. In the whole of Makkah only two people, Abu Bakar radhiallahu anhu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na juu yake rudi nyuma, hao ndo walikuwa wa kwanza katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa mtume, ni yeye na Abu Bakar ndo walikuwa wao peke yao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu yeye ndo alitangulia, Mwenyezi Mungu hakumchagua mtu mwingine, alimchagua yeye. Sasa maadamu alipewa ruhusa, ataenda na nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril alipopewa ruhusa kwenda hijra. Mtume akauliza, man yuhajir ma'i, nani atakuwa ni mwenye kufanya hijra na mimi? Jibril akamwambia Abu Bakar as-Siddiq. Mtume sallallahu akafurahi. Saa hiyo hiyo akaenda kwa Abu Bakar radhiallahu anhu amweleze, nimekuweka hapa muda mrefu, lakini ujue kwamba Allah amekuchagua wewe uwe pamoja na mimi sallallahu alaihi wasallam. Hadith Aisha radhiallahu anha alikuwa nyumbani, asema kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, na Aisha radhiallahu anha asema, mimi nikianza kuwa na akili ndani ya nyumba tayari naona, nikiwa naanza kuona mambo na kufahamu, naona wazazi wangu mamangu na babangu ni Waislamu. Asema Aisha radhiallahu anha, lam aqil abawayya qattun illa wa huma yadinani ad-din. Mimi nikianza kuwa ndani ya nyumba, mimi naona babangu waswali, mamangu yaswali, hawaabudu masanamu, wako tofauti na watu wengine. Walam yamur alaina yawmun illa yatina fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tarafay nahari bukratan wa ashiya, na hakuna siku itapita ila Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuja nyumbani, atamwona Abubakar asubuhi na jioni. Asema every day. Ulama wakashangaa wakaulizana, Mtume sallam ni yeye ndo anamwendea, atakana mwende Abubakar ama ni Abubakar amwendee Rasulullah sallam? Hii ikawatatiza ulama, lakini jawabu mbili zilipatikana. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwendea Abubakar ni kwa sababu ilikuwa ni asubuhi na jioni, na ni wakati Mtume sallam alikuwa akienda kuswali, na nyumba Mtume sallam na msikiti katikati yake ndio nyumba Abubakar radhiallahu anhu. So alipokuwa akienda msikitini asubuhi kabisa yapitia nyumba ya Abubakar radhiallahu anhu. Ni kama vile mathalan wewe uko na gari naenda msikitini na kuna nyumba iliyoko baina yako nyumba yako na msikiti na rafiki yako akwambia security mbaya, ukamwambia nitakuwa nikikupitia alfajiri na gari wampitia. Sijui kama mmepata hiyo concept, yani mfano huo. Sasa akienda msikitini wapitia, wanaenda pamoja, akirudi jioni. Nafikiri tumeelewana. Sababu ya pili ulama wakataja ni kwamba kwa nini Abu Bakar alikuwa hamwendei Mtume sallam, lakini Mtume sallam ndo alikuwa akimwendea, ni kwa sababu Mtume sallam alikuwa amelindwa, hakuna mtu aweza kumpiga. Lakini Abu Bakar angekuwa yuenda kwa nyumba Mtume, akitoka angeonekana, angepigwa. Sijui kama tuelewana, tumefahamiana, sio? Kwa hivyo hivyo ndo jawabu mbili ulama wametoa. Hakuna kitu ambayo ulama hawajafanya research. Mwenyezi Mungu awarhamu ulama wa Kiislamu. Ahbabi fillah, Aisha radhiallahu anha asema Mtume SAW sallam alikuwa akija asubuhi na jioni. Fabainama nahnu yawman julusun fi baiti Abi Bakr radhiyallahu anhu fi nahri dhahira, asema siku moja Mtume SAW sallam akakuja wakati wa adh-dhahira. Wakati wa adh-dhahira ni wakati ambapo jua linapokuwa kali zaidi, wakati wa dhuhur, baada yani wakati ambao tunaswali salatu dhuhur. Na nchi za Kiarabu ukija wakati kama huu, ukitoka ukitembea nje waweza kuanguka kwa sababu ya joto. Mwakumbuka sahabi ambaye Abu Jahal alimdanganya akamwambia mamako ameamua atakaa kwa jua. Umar akamwambiaje? Mwakumbuka katika darasa iliyopita alimwambia usiogope, ile jua likimpiga mwenyewe atarudi nyumbani. Kwa hivyo jua la Maka ni kali. Hii ikapelekea katika nchi za Kiarabu kuwa na ada ya kwamba wakati wa dhuhuri walikuwa wakilala, hakuna mtu aweza kwenda nje wala kufanya kazi wala nini, kwa sababu jua ni kali. Mpaka leo sisi tulipokuwa tusoma Madina, baada salati dhuhur duka zimefungwa, hakuna mtu, utafikiri ni usiku. Mpaka leo ukitoka saa 8:30, sisi tukiwa Madina University saa 8:30, na kuna AC na kuna kila kitu, kila mmoja amepumzika. Ukitoka hata ukitafuta taksi ama kwa wapi inakuwa ni vigumu kupata. Why? Kwa sababu jua ni kali, ni sehemu vile ilivyo. Sasa wakati huo hakuna mtu, kila mmoja ndani wanakimbia jua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka nyumbani wakati ambapo hakuna mtu yamuona. Sijui kama tuelewana. So hii ni nini? Ulama wanasema hii ni katika uslubu ya mtu kuchukua hadhar, mtu kuwa chonjo, precautionary measures. Kama Mslamu utakani kufanya mambo yako hivi hivi, lazima ujipange, ujichunge. Sasa Mtume saa salam aweza kwenda asubuhi, aweza kwenda jioni, lakini labda aweza kupita mtu akaja akasikiza nje, lakini hakutaka hivyo, alitoka wakati ambapo hakuna mtu. Na Mtume saa salam kuja nyumbani wakati huu ndo ilimshtua Abubakar zaidi. Asema Abubakar radhiallahu anhu, hadha Rasulullah saa sallam mutaqannia. La pili, Mtume saa sallam alipokuwa akienda kwa Abubakar na akitembea wakati huo alijifunga uso kabisa, mtu asimuone ama asimtambue. Lakini Abubakar radhiallahu anhu alipomuona alishtuka, akasema hadha Rasulullah mutaqanni'an, amejifunga vizuri watu wasimuone na kuzungusha nguo katika kichwa chake. Fi sa'atin lam yakun yatina fiha, ni huu mtume atujia wakati ambapo alikuwa haji, lazima kuna kitu kilichomtoa. Abu Bakar radhiallahu anhu akatoka, faqala lahu abi wa ummi, mimi niko tayari nimtoe mamangu na babangu fidia. Nikiambia mamako atauawa au babako au mtume, nitasema uawe mamangu na babangu, lakini mtume asishikwe. Hiyo ndo maana bi abi wa ummi, niko tayari kusacrifice mamangu na babangu kwa ajili yako. Fidaun lahu abi wa ummi, wallahi ma jaa bihi fi hadhihi saa illa amrun, hajakuja wakati huu na kujifinika namna hii ila kuna jambo. Aisha asema na mimi namuona Mtume sallam. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasta'dhana, akaomba ruhusa, naomba ruhusa kuingia. Hili ni lingine, mtu aomba ruhusa. Kisha faudhina lahu fadakhal, akapewa ruhusa akaingia.
Fataakhar Abu Bakar an sariri, Mtume sasa Abu Bakar alikuwa amejilaza kwa kitanda, akarudi nyuma akampisha Mtume sasa aweze kukaa pamoja naye katika hiyo kitanda. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa. Sasa sema Aisha radhiallahu ndani ya nyumba, walaysa inda Abi Bakrin illa ana wa ukhti Asma binti Abi Bakr, asema tuko katika hiyo rumu mimi na babangu na Asma, tuko sisi watatu. Mtume sallallahu alaihi akaja akaingia. Mtume sallallahu akasema, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr, akamwambia akhrij man indak, sitaki mtu hapa, naomba uwatoe, sababu kuna kitu siri nataka nikwambie. Angalia, amekuja wakati watu hawatembei, amekuja ili hali amejifinika, kisha amwambia sitaki mtu hapa, sije mtu akatusikia, siri katoka. Faqala Abu Bakar, Mtume Abu Bakar akamwambia innama hum ahluk, hii ni familia yako ya Rasulullah, ni watoto wangu na familia yangu, na hii ni familia yako pia ya Rasulullah. Bi abi anta ya Rasulullah. Tayib, akaja akamwambia fa inni qad udhina li fil khuruj wal hijra. Ambia Abu Bakar, Mtume sallallahu alayhi akamwambia fa inni, kwa hakika mimi nimepewa idhni na ruhusa niweze kutoka na nikapewa ruhusa nifanye hijra. Abu Bakar akasema ya Rasulullah, as-suhba, je, nani atakuwa pamoja nawe, utaenda peke yako? Mtume sasa akamwambia as-suhba, wewe ndio utakuwa na mimi. Aisha radhiallahu anha asema faraaitu abi, nikamwona babangu Abu Bakar. Faraaitu Aba Bakran yabki, nikamwona Abu Bakar yualia, akalia na kulia na kulia. Aisha radhiallahu anha akasema wama kuntu ahsabu anna ahadan yabki min alfarah, sijawahi kufikiria kwamba mtu anaweza kulia kwa ajili ya furaha. Wajua kwamba mtu anaweza kulia kwa ajili ya furaha, sio? Husemekana machozi ya uchungu huwa ni moto na machozi ya furaha huwa ni baridi. Sijui huwa iko namna gani, lakini tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tupate furaha dunia na akhira. Maashara almuslimin, Abu Bakar akawa yualia kwa furaha. Aisha radhiallahu anha asema wama kuntu ahsabu anna ahadan yabki min alfarah, sijawahi kufikiria kwamba mtu anaweza kulia kwa ajili ya furaha. Hatta raaitu Aba Bakrin yawma idh yabki min alfarah, mpaka nilipomwona Abu Bakar siku hiyo analia kwa ajili ya furaha ya kwamba yeye ndo atafanya hijra pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia Rasulullah, kwa miezi kadhaa mimi nilikuwa na ngamia wawili ambao ni wazuri na nilikuwa nikiwalisha chakula kisawasawa ili wapate nguvu. Huenda labda tukienda hijra labda utahitaji ngamia. Sasa na mimi pia nimechukua ngamia moja extra nimemlisha hivyo hivyo. Na hii huitwaje? Planning. Mwanadamu anapotaka kufanya mambo, hata kama ni mambo ya dini, lazima upange. Huwezi kusema kwa sababu unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sitapanga. Lazima upange. Na mifano ni mingi, mifano ni mingi. Hapa kuna watu walipanga futari, iliwachukua wiki nzima kupanga futari ya Ashura. Kuna watu ambao mathalan wamehifadhi Qur'ani, wanaswalisha tarawih. Haizi kuja kuswalisha tarawih namna hii, lazima apitie ile juzuu siku hiyo, andae vizuri, hata kama yoje kuswalisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu lazima mtu ajiandae. Haimaanishi kitu kifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio usipange. Abu Bakar radhiallahu anhu katika hijra walijiandaa. Kisha baada hapo mtu sasa akamwambia Rasulullah, qad kuntu a'dadtuha lilkhuruj, hawa ngamia wawili nimewaandaa kwa ajili ya kuondoka. Fakhudh ihda rahilati hatain, chukua mmoja katika hawa. Mtume sallam akamwambia bithaman, mimi nachukua lakini nitalipa. Abubakar anambia Rasulullah, ni yako. Ambia no, bithaman, ukitaka nichukue lazima nilipe. Funzo tunayopata hapo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa thawabu ya hijra yataka pia yeye apate, kwa sababu hijra ni ibada kubwa. Sasa yule ngamia ambia nitakupatia thamani yake, angalia ni bei ngapi mimi nitakupatia, umemlisha na ana nguvu hiyo pesa, mimi pia nataka thawabu. Saa zingine sisi maimamu tukienda kunywa chai pia mtu ache tulipe.
Kwa sababu tunataka thawabu. Kweli mtu atafuta khairi, shekhe amlipie na nini, lakini pia sisi lazima maimamu watoe na mashekhe watoe, sio? Kwa hivyo tukitaka kama chai, especially kama watu wamekaa na imamu ameinsist, wacha mimi nilipe, usiseme ah, we imamu hufai kulipa. Kuna mtu mmoja namlenga hapo, huwa niruhusu nilipe. Tayib, bithaman, lazima mtu atoe. Darsa tunayopata hapa ni kwamba mwanadamu asisikie raha ikiwa kila khairi anafanyiwa. Ukienda haji unalipiwa, ukienda umra unalipiwa, ukienda msikitini unaacha gari yako unapanda mwingine. Yeye pia siku moja mpandishe gari yako, wewe pia upate thawabu. Ukienda kaburini Lang'ata, gari ya mwenzako, wewe pia ruhusu mtu upande, usikubali kuacha nyuma. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, usiruhusu kubakia nyuma. Tayib, katika darsa pia tunayopata ni kwamba al-infaq, ibada ya kutoa ni ibada kila mtu atakana afanye. Kuna kasumba mbaya kwamba unapokuja katika kutoa sadaka ni ibada hasa ya watu maalum ambao wanaojiweza kimali. La, hii ni ibada ya kila mtu, lakini tofauti ni kwamba liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, kila mmoja atoe kile ambacho Mwenyezi Mungu alichompatia. Na mfano mkubwa katika ghazwati Tabuk, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiandaa jeshi al-usra, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakusanya masahaba akawaeleza. Akaja sahabi mmoja alikuja na tende, asema ya Rasulullah, mali yote nilikuwa nayo ni hii tende, tende kiasi iliyokuwa ndani ya mkono, akaja akaweka. Yeye ndo aliyefungua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, yule ataanzia Uislamu atafungua mlango ya kufanya khairi na watu wakamfuata, basi yeye pia ana thawabu, lakini iwe ni mlango ambayo inaambatana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Sasa hii ni dalili ya kwamba ibada ya kutoa si hasa kwa waliokuwa nao. Ibada ya kutoa ni ya kila mtu, uwe ni shekhe, uwe ni imamu, uwe ni maskini, uwe ni askari, uwe ni nani, lazima kila mtu atoe, lakini kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Na thawabu lazima pia ufanye bidii. Mtume sallam Abubakar akakubali, Mtume akamwambia bithaman, kwa thamani. Fa'ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihdahuma, akampatia mmoja katika zile ngamia, na Mtume sallam akatoa hiyo thamani. Tayib, sasa imebakia kazi, njia kutoka Maka na Madina, nani yajua? Ikabidi Mtume sallallahu alayhi wasallam atafute mtu ambaye mwaminifu. Katika ajabu ni kwamba walimpata Abdullah ibn Urayqit. Abdullah ibn Urayqit akawa yuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar radhiallahu anhu katika hiyo safari, na yeye ndo alikuwa hodari katika kuelekeza watu hiyo safari, na yuajua njia baina Maka na mpaka Madina. Lakini cha kustajabisha, alikuwa si Mwislamu, alikuwa si Mwislamu. Lakini kando na kutokuwa Mwislamu, alikuwa ni mambo, alikuwa na mtu alikuwa na sifa mbili. Jambo la kwanza, alikuwa yeye ndo mjuzi zaidi, alikuwa yajua hiyo njia, so alikuwa na ilmu, he had the knowledge. La pili, alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa hana tabia ya khiana. Angepewa mali na Quraish angeweza kwenda kusema, lakini hakuwa na tabia ya khiana. Na hii ni dalili ya kwamba mtu akiwa na sifa ya uaminifu, akiwa na ilmu katika lile jambo, waweza kushirikiana naye hata kama si Mwislamu, hata kama si Mwislamu, madamu ana ilmu, yajua yafanya nini, na madamu pia ni nani, ni mwaminifu. Kama mtu si mwaminifu, hata kama ni Mwislamu, usifanye kazi naye. Ahbabi fillah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kwenda Makka, hakuweza kwenda hijra. Kwa nini?
Kwa sababu watu wa Makka walikuwa wakimpiga vita yeye, lakini ndio ilikuwa benki yao ya Makka ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada vituko hivyo vote, mtu akiwa na mali anamwambia wewe ukitaka mali yako hiyo saa mpelekee Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwekea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwarudishia mali yao, wangejua kwamba wafanyaje? Angejua kwamba yafanyaje? Aenda zake hijra. Fi nafsi alwaqt hakuweza kwenda na mali ya watu kwa sababu ni khiana. Na hii inaonyesha kwamba wao hawakuwa na shida na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa na shida na ile kazi alikuwa akifanya. Sijui kama tuelewana. Quraysh hawakuwa na shida na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini shida yao ilikuwa ni kazi alikuwa akifanya ya utume. Ndipo Mwenyezi Mungu asema, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amwambia, twajua hawa watu wanakutia huzuni, wanakuudhi, wanakutesa na ni watu wako na umekuwa pamoja na wao toka udogo, wewe hujui kwingine, wajua Maka, lakini jua ya kwamba vita vao na wewe si wewe kama Muhammad. Wao hakukadhibishi wewe kama Muhammad, wao hawana vita na wewe Muhammad kama Muhammad, lakini wana vita na mafundisho unayokuja nao. Sijui kama tunaelewana. Sasa walikuwa baada ya kumpiga vita bado walikuwa wakimpelekea yale mali zao wakiweka kwake. Sasa Mtume sallam ili aweze kwenda na ili aweze kuwarudishia watu amana zao, ilibidi amwakilishe mtu nyuma aweze kupatiana mali zao. Ahbabi fillah, usiku huo mushrikini wakakusanyika katika nyumba yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja watu tofauti kutoka kila kabila, kama vile alivyosema Abu Jahl. Wakaja katika nyumba Mtume sallam, wakawa ni wenye kukaa pale wakimngojea atoke, na wamekuja na panga zao, na ni Abu Jahl mmoja wao, mwingine ni Al-Hakam ibn Abi al-As, mwingine ni Uqba ibn Abi Mu'ayt, mwingine ni Umayyah ibn Khalaf, mwingine ni Ubay ibn Khalaf, mwingine ni Zam'at ibn al-Aswad, mwingine ni Tu'aimah ibn Adi, mwingine ni ammi yake, his own uncle Abu Lahab, mwingine ni Nubayha ibn al-Hajjaj. Watu tisa wamekusanyika katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wangojea. Kila mmoja amekuja na ana nguvu kutoka familia ambazo zaogopewa za kuheshimiwa za Makka, na kila mmoja amekuja na upanga. Wanamngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke, kwa sababu walimwangalia akirudi nyumbani. Walipomwona ashakuwa shua kwamba ameingia nyumbani usiku, wakakaa nje wakimsubiri. Ahbabi fillah, wote wakijiuliza mata yanam, atalala saa ngapi? Wakati usingizi umeingia vizuri, kila mmoja ainushe upanga wake ainyanyue na mpige naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ikaleta tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akichungulia na yataka kwenda hijra, awaona Quraish wamepangana pale, na hakuna njia nyingine ya kutoka ndani ya, hakuna njia nyingine ya kutoka nje ya nyumba. Ikaleta shida. Sasa Mtume sallam, Abu Bakar yomsubiri, ngamia ziko tayari, yataka kutoka. Abdullah ibn Uraiqit yuko sehemu yomsubiri, wameagana tukutane sehemu fulani, tutawapeleka Madina. Lakini kutoka nyumba ikawa ni shida. Kwa nini? Kuna watu pale wamekuja na upanga wataka kumua. Itakuwaje? Tutajua katika darasa inayokuja. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalishie mambo yetu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wale ambao watanusuru dini ya Allah na mtume wake. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie ilman nafi' na amalan salih. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Atupatie husnul khatima. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.